Wajaa sailun ila ibn Umara, na alikuja muombaji mmoja mpaka kwa Abdillahi mtoto wa Umar. Faqala libnihi, Abdillahi mtoto wa Umar akasema kumwambia mwanawe ambaye ni mjukuu wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhum, atihi dinaran, mpe muombaji huyu dinari moja. Faqala lahu ibnuhu, yule mtoto wake akamwambia baba yake ambaye ni Abdillahi mtoto wa Umar, taqabbala Allahu minka ya abata, akubali Mwenyezi Mungu kutokamana na sadaka yako hii, e baba yangu. Mtoto anamuombea dua mzazi wake kwa sadaka ambayo aliyoitoa, Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuikubali sadaka ile. Faqala, akasema Abdillahi mtoto wa Umar, lau alimtu anna Allaha, lau ningalijua mimi hakika ya Mwenyezi Mungu, taqabbala minni sajadatan wahida, amenikubalia walau sijida moja, au sadaqata dirhamin wahidin, au sadaka ya dirhamu moja, lam yakun ghaibun ahabba ilayya, hakuna jambo lilofichika ambalo ningekuwa nalipenda zaidi minal mauti, kushinda kifo. Allahu akbar! Angalia watu walivyokuwa na hofu ya Allah. Angalia watu walivyokuwa wanaogopa wanapofanya matendo yao yaliyokuwa mema. Abdillahi bin Umar anamwambia mtoto wake baada ya kutoa ile sadaka na kumwombea dua baba yake, baba anamwambia mtoto wake, lau mtoto wangu ningejua sijida moja niliyosujudu kwa ajili ya Allah au dirhamu moja niliyoitoa kama sadaka kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu amenikubalia tu, hakuna jambo ningekuwa nalipenda zaidi ambalo limefichika wanadamu hatulijui kama jambo la kifo. Abdillahi bin Umar akamwambia mtoto wake, atadri mimman yatakabbalu Allah, je, unajua mwanangu ni kina nani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakubalia amali zao, anawakubalia matendo yao ya kheri? Innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo anakubali Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na waja wake wale ambao wamchao yeye, wale ambao wanaomuogopa Allah jalla fi'ala. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Ad-Durrul Manthuri fi Tafsiri al-Ma'thuri lil-Imam Suyuti, utakwenda kuyapata maneno haya.